Maombi ya kuondoa jini mahaba kwa binti usioolewa. Jini mahaba ni kati ya roho chafu inayotesa maisha ya mabinti wengi. Pengine niwe binti unanisikia au ni mwanamke unanisikia. Kati ya kizuizi chako kikubwa ambacho kinakutesa ni jini mahaba. Jini mahaba akiwa ndani yako atakuzuia kwenye mambo mengi. Mojawapo kati ya mambo hayo ambayo yanaweza kukuzuia ni kuingia kwenye mahusiano itakayokufikisha kwenye hatima ya ndoa. Atajitahidi kupambana kuharibu mahusiano yako isiweze kufika hatima. Utajikuta unapata mahusiano nyingi ambazo zikitaka kuwa ndoa mambo yanaharibika. Utapata mtu wa mwanzoni anajieleza vizuri, anakuja vizuri, lakini baadaye anakuacha tena bila sababu ya msingi. Muonekano wako, maisha yako na vipindi unavyopitia unakuta viendani. Wakati mwingine unasema nina mkosi gani au nina balaa gani? Kwa baadhi ya wanawake wengine jini mahaba anaweza karuhusu wapate wanaume za watu, lakini sio mtu ambaye hajaoa ambaye anataka kuwa mume kwako. Anaweza karuhusu jini mahaba uingie na mahusiano au uingie mahusiano na mtu ambaye ni wa kupita tu, lakini mtu wa maana atakataa akae kwako. Jini mahaba akiwa ndani yako atakuondolea kibali kwa baadhi ya watu wenye hatima yako. Kwa utakuwa na kibali kwa watu ambao hawana hatima yako, lakini kwa watu ambao wamebeba hatima yako, jini mahaba atakuondolea kibali. Jini mahaba huwa anazuia uchumi. Atavuruga vuruga pesa isikae kwenye mikono yako, ili uwe ni mtu unayekuwa na uhitaji wa mara kwa mara. Atakufanya uwe ni mtu unayependa baadhi ya vitu ambavyo havina maana, aina ya mziki, aina ya mavazi na wakati mwingine aina ya manukato. Jini mahaba akiwa kwako atakuletea ndoto za kushiriki tendo la ndoa ingali si hiari yako. Wakati mwingine utaona unashiriki na watu unaowajua, usiyemjua, au kwa watu ambao una uhusiano nao wa damu, yani ndugu zako. Na wengine jini mahaba anaenda mbali zaidi, anakuletea mtu wa jinsia moja na wewe unashiriki naye. Jini mahaba akiwa ndani yako atakufanya uwe ni mtu ambaye unakuwa na hasira za mara kwa mara. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unaonyesha thamani kwenye baadhi ya maisha ya watu au watu, lakini baadaye unalipwa ubaya. Mara nyingi jini mahaba anaruhusu moyo wako upate maumivu ya mara kwa mara, yaani uwe na uchungu. Uchungu ni lango kubwa la jini mahaba kukutawala na kuweka makao yake yawe na nguvu zaidi. Ukiwa na uchungu atataka yeye awe faraja yako. Jini mahaba atakupelekea upende kusikiliza au kutazama nyimbo, video, story au vitu vinavyoweza kukuletea ushawishi ambao utakutenga wewe na ukaribu wa Mungu. Jini mahaba anaweza kukuondolea hisia za karibu kwa watu ambao ni wa thamani au kwa mtu ambaye ni mwenza wako, na hisia zako zikawa mahali ambapo hapana mahusiano na wewe. Jini mahaba akiwa ndani yako, baadhi ya watu anawaletea hisia kali zinazowapelekea kufanya mambo ambayo yanawaondolea ukaribu wao na Mungu. Kuna wanawake wengi ambao wamekumbwa na roho ya jini mahaba, wamejikuta wanajizini wenyewe, na hili tatizo huenda liko ndani yako linakusumbua. Jini mahaba ni roho chafu inayozuia kibali cha ndoa. Jini mahaba ni roho chafu inayozuia kibali cha ndoa. Inavuruga mambo mengi, inavuruga vitu vingi. Atakuletea magonjwa ya mambo ya uzazi, uvimbe, matatizo kwenye nyonga, matatizo ya kizazi na mengineyo. Na kwa baadhi ya watu atazuia uzao. Atakufanya wote ndoto kama una mtoto unanyonyesha, au kwa mazingira ya baharini, au kwa mazingira ambayo ni kama kuna hali fulani ya aibu inakufuatilia. Na wengineo zaidi, atakufanya wote ndoto unakimbizwa, na uwe na misukosuko tu, na furaha yako iwe ni yeye. Habari njema kwako ni kwamba damu ya Yesu, jina la Yesu ni dawa ya tatizo hilo. Ukiombewa utafunguliwa. Ikatae hiyo hali.
Hiyo ni roho inakuvaa, inakuingia kama kimvuli, baadaye inakugeuza kabisa na kukupa mawazo mabaya. Wewe ni mtu wa thamani. Kati ya kizuizi chako ambacho natakiwa upambane nacho kukiondoa ni spiritual husband. Ikatae hiyo hali, kataa hilo pepo, kataa mawazo yake. Anakukatisha tamaa, kukuonyesha kwamba haufai, hauna maana, anakuletea maumivu, anakuletea watu wanakuumiza ndani ya moyo, unajikuta ni mtu mwenye machozi na huzuni. Kataa. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu, na yuko mwenza wako Mungu amemwandaa ambaye yuko mbele yako, ila adui anakuchelewesha, anakuzungusha. Mkatae shetani sasa ili uweze kuona mkono wa Mungu. Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Ni wakati wako sasa kuipinga hiyo hali. Mpinge, mpinge, huyo ni pepo, mkatae. Pata muda wa kufunga na kuomba. Kataa, chukia hiyo hali. Mwambie Mungu, naikataa hii hali, ninaomba kibali changu. Hizi ndoto nazikataa, ndoto za kuingiliwa, ndoto za kufuatiliwa, ndoto za kunyonyesha, ndoto za kunyonyesha, ndoto za maagano ya bahari nazikataa kwa jina la Yesu. Naomba Mungu nifanye kwa upya. Hizo ndoto zitaondoka. Huyu anayekufuatilia, anayekuja kukutafutiza mpaka na kupata, hawezi kupata tena. Utapata mamlaka ya kumkemea, utapata mamlaka ya kumshinda. Unapotaka kuomba, kulala, jitahidi kuomba. Unapotaka kufanya chochote kile, jitahidi kuomba ili uweze kumnyima nafasi kabisa ya kutawala katika maisha yako. Nisaidie kuweka mkono wako chini ya kitovu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na mwanamke huyu na binti huyu ambaye ananisikia saa hii, amegundua kwamba kuna hali chafu inayomfuatilia na anaona haya ni maisha yake na baadhi ya ishara zingine ambazo sijazisema. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo roho ya jini mahaba ikuachie. Ewe jini mahaba, ondoka. Ewe spiritual husband, mwachie mwanamke huyu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie mwanamke huyu na kukataa. Ewe jini mahaba, ondoka, toka, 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 moto kwa jina la Yesu, toka, ungua kwa jina la Yesu. Nyongwa unayekuja kama nyoka, unayejiviringisha kwenye kiuno, unayekaa kwenye kizazi, unayekaa kwenye kidole hicho, na kuvua na pete zako, na kuvua na magano yako. Achia olewe, achia olewe, acha olewe, toka. Umeungana na mizimu, umeungana na mikataba na maagano, toka ewe jini mahaba, moto, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Ninakupiga, ninakulipua, lipuka, panda, panda sasa. Unayepanda kwenye kifua na kurudi, unayepanda kwenye tumbo na kurudi, unayepanda kwenye mwili na kurudi, vitu vya giza, vitu vilivyokaa kwenye kiuno, vilivyokaa kwenye nyonga, vilivyokaa kwenye kidole, vilivyokaa kwenye macho, toeka jini mahaba kwenye macho hayo, toeka. Mwachie mtu huyu, achie kibali chake, achia sura, moto, acha sura yake, achia olewe, achia uchumi wake, achia mikono yake hiyo ipate fedha, zikae na zifanye mambo ya maana na kuunguza. Ungua wewe, acha kele zako, ungua, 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 ungua. Natuma nguvu hiyo, nguvu hiyo, nguvu naituma hapo lipo, nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu inachoma madhabahu za giza. Ungua sasa, pigwa, sambaratika, teketea, toeka, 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 ewe jini mahaba, moto, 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 shh, ungua, toeka na majoka yako, toeka na maagano yako, mikataba yote naivua kwako, mawazo yote kurudishwa nyuma nayavua, uchungu wote, maumivu ya moyo, kuachwa, kuonewa, kusalitiwa, toeka ewe pepo la giza, toeka ahadi ambazo hazitimii nazifukuza kwako. Ewe pepo unayemzuia asikutane na mtu sahihi kwake, unayemchelewesha, roho ya kucheleweshwa kuolewa ikuachie kuanzia sasa. Achia aolewe mwanamke huyu, achia aolewe. Wengine mmezalishwa, wengine mupo tu, haieleweki hatima yenu ni lini. Umezuiliwa tu kwenye mambo yako yote, kwenye uchumi, kwenye kazi, pesa haifanyi chochote cha maana. Toeka jini mahaba, moto kwa jina la Yesu tunakufuta. Toeka kwenye nafsi hii, mwachie, mkatae jini mahaba, sema na kukataa, kataa, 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 kataa. Mtoe anayekaa kwenye tumbo, kwenye kizazi, eneo hilo nimekwambia uguse, kuna mahusiano makubwa na yeye, naunguza kwenye kitovu, kwenye tumbo, naunguza, naunguza kila maagano aliyokaa kwenye kiuno, kwenye kitumbo, kwenye tumbo hilo, moto. Toeka jini mahaba, achia, jivue na pete hiyo, jivue maagano hayo, naunguza, ungua, moto, moto, panda, panda. Unasikia kupiga miayo, unasikia kupiga kelele, unasikia machozi yanakutoka. Toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka roho chafu, pigwa kuanzia sasa na kuamuru, toeka, mwachie, sio wa kwako. Hakuna tena kumwotesha ndoto hizo, hakuna.
Nakwambia hakuna, sitaki aote ndoto hizo kwa jina la Yesu. Nimekukataza, ninakuamuru, sio wa kwako. Ninatoa hati ya talaka katika ulimwengu wa roho, sio wa kwako. Nakuamuru kuanzia sasa, sio wa kwako. Mali ulizomlipia, vitu ulivyompatia kama zawadi, ishara yote ambayo uliweka kwake, naing'oa, naiondoa kwa jina la Yesu. Naamuru ufunguliwe. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Damu ya Yesu ikuzunguke kila mahali, na achilia damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, ulinzi wa Roho Mtakatifu. Jini mahaba, nimekukataa, ninakupinga. Hakuna kuja kwake kwa ndoto, hakuna kumtishia, hakuna kumletea visasi. Naweka uzio wa moto, naweka uzio wa moto kila mahali. Achia kibali chake, achia olewe, achia afunguliwe. Ungua, ungua wewe, toka na vilivyobakia vyote, toa na kuangua vyote, na kuangua vyote, na kuangua vyote. Kuanguka, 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 moto, fire, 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 moto. Sauti ipenye na moto iingie mpaka ndani, moto, moto, moto. Maagano yote, mikataba yote, mahusiano yote, kila ulichovuruga kwake kwa mtu huyu, naamuru ungua, toweka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kuanzia sasa. Na kufuta kwenye ufahamu, kwenye mawazo, roho ya kumtishia, roho ya kumpa hofu, kumkatisha tamaa, kuanzia sasa nimeiondoa. Mungu akupe amani. Pokea amani, pokea ujasiri, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kusonga mbele, pokea kibali cha sura yako. Kila sura iliyochafuliwa, upo sura yako imechafuliwa. Kuna mtu anasikia sura yako imechafuliwa, umevikwa sura nyingine, umekuwa ni mtu ambaye unaonekana lakini umevikwa roho nyingine. Na ivua hiyo sura chafu na kuletea sura yako. Pokea sura yako kwa jina la Yesu. Pokea muonekano wako halisi katika jina la Yesu. Pokea, uwe hai na uwe mshindi kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili mwisho. Na hakika maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Unasikia kufunguliwa. Unaweza ukajiambatanisha au ukajiungamanisha na ibada hii ya ufungulivu kwa sadaka yako ya hiari ya kujitoa kwenye agano la jini mahaba kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Kumbuka nipo Tanzania. Mungu akubariki akutendee mema. Unaweza ukanifuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii, YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. TikTok kumekuwa na wajanja wengi, wako matapeli wengi wamefungua akaunti za uongo uongo. Jitahidi kutambua akaunti halisi ya muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ina subscriber, ina followers wengi kuliko hizi za kijanja janja, hazina followers wengi. Tambua kwamba akaunti yetu ina zaidi ya followers 150,000 ya Maombi ni Dawa. Maombi Tiba ina zaidi ya followers 50,000. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.